Mwanamke mwenzake anaona wivu, kwa nini awe mwenyekiti? Mwenyekiti hata ambao una pesa, mwenyekiti hata ambao una malipo. Haleluya!
Wabo.
Lakini ameona wivu, akamwambia utaupata uwenyekiti.
Kisha.
Yule mwanamke alipofika nyumbani, tumbo likaanza kusokota, tumbo likaanza kusokota. Baada ya hapo yule mama endi aja. Baada ya hapo yule mama weza hata kwa jampa, lakini huku anakula, tumbo likajaa. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wamehangaika, mtu anakula lakini haendi haja, anakula wala hajampi, yuko pale pale na mzigo mkubwa, tumbo liko huku. Nimefika pale government ward ya 5, ninafanya huduma, yule mama akasema, njoo mama na mimi unisaidie. Kuna kulikoni? Akasema nina mateso miezi 5 siendi haja, miezi 5 siendi haja, nina mateso.
Wabo.
Lakini nilianzia kwenye mkutano wa uchaguzi wa kitongoji ili niweze kugombea, lakini iliishia hapo. Mpaka leo niko hapa hospitali, wamepima maini yote, kila kitu tumboni hakifanyi kazi, ndio maana tumbo limejaa. Nikamwambia Yesu anakupenda, hebu muamini Yesu akuokoe. Maana alikuwa na shida, akasema haiwezekani, lazima nimkubali huyu Yesu aniondolee mizigo, aniondolee mateso. Baada ya kumwekea mikono, ameamua kuokoka. Yule mama mapepo yakaondoka, yakaaga.
Amen. Wabona.
Baada ya maombezi pale, yule mama akanyanyuka, maana mapepo yalisema tunakwenda, tunatoka kwa jina la Yesu, tunakwenda.
Yesu anabariki. Wabona.
Akaenda chooni yule mama akajisaidia, tumbo likaisha.
Haleluya.